Msaidia katika ofisi yake. Ndugu zangu, natambua uwepo wa itifaki yote kama ilivyotambulishwa, imejaa kwenye karatasi hapa. Itoshe kusema ninawatambua wote. Itifaki oye! Asanteni sana ndugu zangu, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Ni vigumu sana kuongea wakati miamba ya siasa imeshaongea na watendaji mahiri wameongea. Naweza nikajikuta narudia rudia, lakini sio kwa lengo la kuyarudia na kuyafuta walioyasema, na yawekea tu msisitizo na mstari, wanasema bold. Hebu sema bold. Haya, asanteni sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema zake kutujalia afya na uzima, tumeweza kukutana mahali hapa leo. Asanteni sana ndugu wananchi wote mlioko hapa kwa muda wenu mliotenga siku ya leo karibu yote kuhudhuria siku hii muhimu ili kulienzi kundi letu la wafanya biashara ndogo ndogo nchini. Shukurani nyingi ziende kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda, kwanza kwa kukubali kutukaribisha pamoja na mkoa huu kuwa na mambo mengi, lakini kutupa ushirikiano mkubwa sana kwenye kuandaa tukio hili la leo na hadi kulitekeleza. Asubuhi nimeenda ofisini kwake, akaniambia ratiba ya leo na maelekezo nilionayo nivumilie tu Mheshimiwa Waziri. Nikasema wewe tena mkuu wa mkoa wa jiji mahiri la kitalii, tunaziona ratiba zako, nenda weka limalize huko, mimi natangulia nifungulie milango. Akasema nitakuja. Mmemuona mjamuona? Mmemsikia mjamsikia? Huu ndio ushirikiano wa serikali, kwamba we piga kule nipige kule, tukikutana tayari serikali imetekeleza wajibu wake kwa wananchi kama ilivyoahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi wa mkuu wa mwaka 2020, kwenye ilani aliyoisema mwenezi wetu hapa. Hivyo ndio tunapokuwa tunatekeleza, kushoto, kulia, juu, chini, magharibi, mashariki, tukikutana senta, kitu kimekwenda mbele. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi hata siwezi kusema mengi kuhusu wewe. Watu wako wanajua jinsi unavyofanya kazi zako kwa umahiri mkubwa, na taifa hili linajua. Itoshe kusema tukupe maua yako. Haya, punga mkono, mpe maua yako. Asanteni sana. Inabariki sana unapompa mtu maua yake kutoka moyoni, ukijua hakika maua haya yanatoka kwenye sakafu ya moyo wangu mimi. Arusha oye! Nichukue fursa hii pia kumpongeza sana Katibu Mkuu wangu Dr. Seif Shekalaghe na timu yake yote ya wataalamu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na naibu katibu mkuu ambaye anamsaidia yeye ndugu Amon Mpanju, kwa kazi nzuri mlioshirikiana na wataalamu wote kuanzia Shiuma Taifa. Wanyoshe mikono kuanzia walioko huku na walioko huku ili muwajue, na wale wa mikoa na wilaya, kuweza kufanikisha jambo hili kubwa la kihistoria katika kutekeleza na kutimiza maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pongezi ziende kwa watangulizi wote ambao mmeweza kuongea hapa siku ya leo. Naibu waziri wangu Mwanaidi Ali Hamisi, umeniwakilisha vema, umeyasema karibu yote, naogopa hata kuyarudia. Mpigieni makofi naibu waziri wangu jamani. Huyu ni kiungo muhimu kwenye ile wizara, anapangua maswali na hoja kule bungeni, wakati mimi ninakuwa kwenye majukumu mengine, hajawahi kuniangusha. Mwanaidi oye! Basi baada ya kusema hayo na kutambua mchango wa watu wote walioko hapa kwenye kufanikisha haya ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan aliniamini mimi niweze kuyasimamia, basi niendelee kusema kuwa kuwakumbusha tu, shughuli ya leo ina masuala makubwa mawili na lingine kubwa zaidi ambalo limesemwa zaidi la kuhusu hamasa na elimu ya kujiandikisha kwenye daftari letu la mpiga kura wa serikali za mitaa, ili tujitendee haki hiyo tarehe 27 Novemba tuweze kuchagua viongozi ambao tunaamini haya tunayoyafanya watayaendeleza tena, na ndio uwe msingi wa uchaguzi ule ujao kipindi cha mwaka 2025. Hili ni jambo kubwa, tumepeana elimu hapa na mmehamasika, na sio jambo la kichama kimoja cha Chama cha Mapinduzi. Viongozi wetu wawakilishi wa vyama wako pale, wanyoshe mikono. Viongozi wetu wawakilishi wa vyama vyote, oye! Wanaliangalia hili jambo, Na wanajua haya mazuri tunayoyatengeneza hapa leo yanagusa Watanzania wote, sio Watanzania wa Chama cha Mapinduzi peke yake. Hili jambo tunalolifanya hapo linakwenda katika mlango wa kila Mtanzania, kwa sababu linalenga kuendeleza uchumi na ustawi wa mtu mmoja mmoja na familia yake na hatimaye taifa kwa ujumla. Ni mambo gani hayo ambayo yametuweka hapa tukaambatanisha na hili la kujiandikisha na kuelimishana kwenye daftari la mpiga kura wa serikali za mitaa? Kama nilivyoeleza ni haya mambo hayo makuu mawili ni muhimu kwa wafanyabiashara ndogo ndogo nchini, na masuala haya ni uzinduzi wa vitambulisho vya kidigitali vya wafanyabiashara ndogo ndogo kama ambavyo imesemwa. Sifa za vitambulisho hivyo zimeelezwa vizuri na katibu mkuu wetu, lakini pia tumezieleza kwenye mitandao yetu ya wizara. Muende huko Twitter, muende Instagram, muende Facebook, na vyombo vya habari vitaendelea kuvieleza hizo sifa za vitambulisho hivyo, na kwamba vitadumu miaka 3 badala ya mwaka mmoja kama vilivyokuwa vinadumu vile vya zamani ambavyo nyinyi mnavifahamu. Lakini pia sio tu kwamba tuko hapa kuzindua vitambulisho hivyo vya kidigitali vyenye sifa hivyo, lakini pia tunazindua mwongozo wa uratibu na usajili wa wafanyabiashara ndogo ndogo. Muende mkausome wenyewe nyumbani kwenu, naruhusiwa kuwa nao, ili umwambie yule ambaye anatimiza miaka 18 anaingia kwenye biashara ndogo ndogo, mwongozo wa kwenda kwenye utajiri ni huu hapa, mwongozo wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Usome uelewe, uende ukautekeleze. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Punga mkono kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ajue tumeelewana. Kwa hiyo mambo haya mawili ya kuzindua vitambulisho, kuzindua mwongozo sambamba na elimu kwa umma kuhusu kujiandikisha kwenye daftari la uchaguzi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ndio yametuweka hapa siku ya leo. Ndugu zangu, msingi wa masuala haya yanayogusa wafanyabiashara ndogo ndogo umetokana na changamoto ya muda mrefu ya kutaka kuwatambua hawa wafanyabiashara ndogo ndogo nchini kwa idadi yao na umuhimu wa kuwawekea utaratibu mzuri wa kuwaratibu ili waweze kukua katika shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Na ndoto hii siyo yangu, mimi nimepewa niisimamie, ni ya mwenye nchi Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi, kwa kutambua umuhimu wa kundi hilo katika ukuaji wa uchumi wa nchi hii, Rais wetu wa awamu ya 6 Daktari Samia Suluhu Hassan alikabidhi dhamana ya kuwaratibu hawa wafanyabiashara ndogo ndogo waweze kukua kiuchumi na kijamii katika wizara ambayo amenipa niisimamie. Inaitwa jina refu na wengi wanaichanganya, ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Makundi maalum hayo, wako wanawake humo ndani, wako wazee humo ndani, wako watoto humo ndani, wako wajane humo ndani. Wengine wanasema na sisi wagane tuko wapi? Wako humo humo. Ni wizara ya watu. Piga makofi kwa wizara yenu. Wengi wanasema na hii ya walemavu wako wapi? Nawaambia naam, walemavu pia ni kundi linaloratibiwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kuna wizara inaitwa Wizara ya Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, lakini tunashirikiana kuwahudumia kwa sababu wote tunawatumia maafisa ustawi wa jamii ambao wako chini ya wizara hii. Nani alikuwa ajui kama kuna wizara mbili jamani? Hizi mmezijua leo, zipo eh? Hivyo ni fursa ya kuwaelimisha pia wananchi. Kwa kutambua umuhimu wa kundi hilo katika ukuaji wa uchumi wa nchi, basi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 25 Januari 2022 alitangaza kwamba kundi hili lije kwenye wizara hii niliyoisema, na akatoa dhamana hiyo kupitia hati idhini ya kuanzishwa kwa wizara hii tarehe 8 Januari 2022, ambapo makundi maalum wakiwemo hawa wafanyabiashara ndogo ndogo wametambuliwa. Hii inaonyesha jinsi gani serikali ya awamu ya 6 ilivyojipambanua kwenye ndoto na azma ya kuwainua wafanyabiashara hawa kiuchumi na kijamii kwa kuwatengenezea wizara yao na idara yao na kurugenzi yao. Dr. Samia oye! Ndugu viongozi pamoja na wageni waalikwa, tunapozungumzia wafanyabiashara ndogo ndogo, watu watauliza ni wepi hao? Ni kwamba tunazingatia biashara zote halali zinazofanywa na wafanyabiashara Hao ambazo zinatambuliwa na mamlaka. Kumbe kuna kutambuliwa, na kitambulisho hicho chako ndiyo kielelezo cha kwamba wewe umetambuliwa. Wafanyabiashara hawa wanajumuisha kundi pana. Mfano, ngoja niwataje. Machinga hawa tuliowazoea, anauza vitu vyake pale mbalimbali, lakini kuna mama na babalishe, wasiseme wameachwa, wako humu. Kuna madereva wa bodaboda na bajaji tumewaona hapa, na wenyewe wanasema tunashukuru na sisi tuko pamoja nanyi. Lakini kuna wasusi na vinyozi, kuna wakulima wa bustani ndogo ndogo na wauzaji wa vyakula kama vile matunda na mboga mboga. Wote hawa na wengine wote ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, lakini sasa yawapasa watambuliwe ili waweze kukua kwenye ule mnyororo wa mpango wa ukuaji wa kundi hili. Kwa ujumla, sekta hii inachangia kwa kiwango kikubwa kutoa ajira kwa vijana hapa nchini. Hivyo ni jukumu la serikali ikishirikiana na wadau wa maendeleo kuwaratibu, kuwaboreshea mazingira ya kufanyia biashara zao na kuzipokea changamoto zao na kuzifanyia kazi. Naomba niwaeleze kitu kimoja. Serikali kwa vipindi tofauti imeendelea kushughulikia changamoto hizi za kundi hili la wafanyabiashara ndogo ndogo kulingana na mahitaji ya vipindi husika, na mahitaji yanabadilika, na ndio maana sisi tunabadilika, tunaingia kidigitali. Hivyo kwa kutambua juhudi hizo, rais wetu tena mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan akasema sasa juhudi hizo zizingatie maendeleo ya teknolojia na ukuaji wa uchumi jumuishi. Dr. Samia oye! Yaani yeye ndio mbeba maono, sisi ndio wa kuyasimamia na kuyasukuma yatokee, na leo maono yake yanatokea kwamba mzingatie maendeleo ya teknolojia na ukuaji wa uchumi jumuishi. Ndio leo hapa kupitia Arusha hii pendwa tumekaa hapa kuyatafsiri maono ya rais. Hii Arusha bwana imeweka historia kwenye eneo hili. Arusha oye! Sasa ngoja niwaambie juhudi chache mbalimbali ambazo zimeendelea kufanyika ili watu wengine kule wanauliza maswali, mmeanza leo kwa sababu basi mmeona kuna uchaguzi, mnataka sijui mfanye kampeni. Mimi nawaambia nyinyi watu maswali yenu ni mazuri, lakini mnapitwa na wakati, kwa sababu mambo haya mbona yameanza na Dr. Samia Suluhu Hassan tangu Januari 2022, na tumekuwa tukiyasema, yako mitandaoni, yako kwenye hotuba zetu za bajeti pale bungeni kila mwaka. Sio mambo mapya, ni wakati tu umefika, na hatuwezi kuchelewesha maendeleo ya kundi la wafanyabiashara ndogo ndogo eti kwa kujidanganya kwamba itaonekana kama vile tunafanya kampeni. Hapana, mkopo huu ni wa Watanzania wote, wa vyama vyote. Ni ratiba imefika, lazima tufanye. Bunge limepitisha fedha zao, watu wapate hela zao. Wangapi wamenielewa? Tanzania oye! Historia haijaanza leo wala mwaka huu wala mwezi huu wala mwezi wa Januari mwaka huu. Hapana. Ujenzi wa ofisi za wafanyabiashara ndogo ndogo ngazi ya taifa na ngazi ya mikoa umeanza kufanyika tangu mwaka 2022 kuelekea 23. Dr. Samia Suluhu Hassan aliposema tumewaundia wizara, halafu changamoto zao tunazifanyaje? Watakutana barabarani hawa? Hapana, mimi natoa fedha waende wakajenge ofisi kila mkoa, na hapa Arusha wamekamilisha, yani kila palipokamilika Arusha imo ofisi za wachinga oye! Sasa watu hawa ambao wanakuwa hawasomi taarifa hizi, hawasikilizi taarifa za bunge, hawasikilizi waziri wao au mwingine anasema nini, ndio huwa wanataka kuja kupotosha mambo yaonekane kama tumeinuka tu, kumbe mambo yalianza toka mwaka 2022. Tukitoka hapa tuende tukawaelimishe wenzetu. Hivyo kwenye ujenzi wa ofisi hizi tayari mikoa 12 ikiwemo Arusha imekamilisha ujenzi wa ofisi za wafanyabiashara ndogo ndogo. Mikoa hiyo naomba niitaje, nikianza na Arusha, Dar es Salaam, Pwani, Mbeya, Katavi, Manyara, Songwe, Geita, Mara, Morogoro, Njombe na Tanga. Piga makofi kwa mikoa hii. Na wengine sio kwamba hawajaanza, wako hatua mbalimbali. Hawa niliowasema hapa ni kwamba tayari wameshakamilisha. Lakini huko nyuma pia mtakumbuka zoezi la uboreshaji wa miundombinu limeanza toka zamani mwaka 2022 huko, ambapo ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii kuhakikisha hela zilizotengwa na Daktari Samia Suluhu Hassan karibu bilioni 5 zilisambazwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Masoko mbalimbali yamejengwa, wasiojua yamejengwa wapi watuulize, tuwaletee picha. Tukianza na pale Dodoma makao makuu, soko la kisasa kabisa. Piga makofi kwa Dodoma. Yako mengi yametapakaa nchi nzima. Kwa hiyo ni mpango uliokuwa umeanza siku nyingi huko nyuma ili kuhakikisha kwamba watu hawa tunaotaka kuwaendeleza wana miundombinu ya ofisi, wana miundombinu ya kufanyia biashara. Nchi ni kubwa na mpango ni endelevu. Sio kwamba wewe unayesema mimi sijarekebishiwa eti utakuwa nje ya mpango. Kazi inaendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini akasema tukishawatengenezea ofisi, tukawajengea miundombinu ya masoko na kazi inaendelea. Kwa hiyo sasa mitaji wanatoa wapi? Leo hapa tupo sasa kwenye hili tunalolifanya hapa kwamba natenga fedha zipitishwe na Bunge, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, ili azima ya maono yangu itimie kuhusu kundi hili kama ambavyo nimeanza nao safari mwaka 2022, kwamba bilioni 18.5 zipitisheni ili sasa muende mkawapatie mitaji. Huu ni mpango maalum wa Daktari Samia Suluhu Hassan, na mtafute benki ambayo itakidhi kuweza kuwapatia hawa ndugu mitaji yao ili iwe na uendelevu, isipotee kama mitaji mingine ilitolewa huko nyuma inatusumbua. Alikuwa nayo, sijui kahama nyumba, sijui kahama mtaa, sijui kahama mkoa, sijui kaenda wapi, tunakuwa tunapata hasara. Watambueni, wasajilini, benki fulani ishinde katika mchakato huo, inaitwa NMB. Sema NMB. NMB oye! Ile pale, ili wapate dhamana ya kuzifuatilia, kuwe na asilimia ndogo ambayo itakuwa ni marejesho ya hawa watu wanapofanya biashara hizi, wawe na kitambulisho chao, watambuliwe. Kwa hiyo huu mkopo unakuwa hapo NMB, kitambulisho chako kinacho, wenye NMB yako wamekueleza hapa namna gani utafikia hizo fursa, ili ufuatiliaji pia uwe wa makini, ili mfuko huu uendelee kutuna. Lakini si kwamba serikali inaishia hapo, ni mfuko endelevu, hata mwakani pia tutapanga. Piga makofi kwa Dr. Samia wako. Lakini mule ndani ya NMB kuna mikopo mingine mingi, mmeambiwa hapa. Ukishaingia humo ndani sasa utakutana na mambo mengine na mengine na mengine, lakini huu ni mahususi umewekwa hapo kwa ajili ya kundi hili maalum ambalo mwenye kitambulisho chake ataenda kunufaika na kutambuliwa na NMB yoyote ile katika kona na pembe yote ile ya nchi hii, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tusisahau kwamba unapokuwa umeingia kwenye mkopo huu ni tofauti na ile mingine ambayo ipo, nitaisema hapa kidogo, ya paka uwe na kikundi. Hii ni wewe mwenyewe, wewe mwenyewe mtu mmoja na kitambulisho chako, wewe ndio kikundi chenyewe hicho. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Jamani, mnyonge mnyongeni, ametenda haki hajatenda haki? Ame balance equation. Kuna wale wanasema sisi tuna kikundi na rafiki yangu tunapendana sana, tunataka tuwe na kampuni yetu moja. Kuna vikundi kule vipo kwenye utaratibu wa 10% zinazotolewa na serikali za mamlaka, kwenye mamlaka ya serikali ya mitaa inaitwa 442, 10% ya mapato ya ndani, ambapo kule kama wewe ni kijana, kusanya vijana wenzako, mnapendana sana, mnaelewana sana, mpate semina, muende mkachukue mkopo wenu. Kama wewe ni mwanamke, unaona mimi na kikundi changu na wenzangu, mtaenda kupata mkopo kule. Kama wewe ni mwenye ulemavu, akasema sitasubiri wenye ulemavu wawe wengi watengeneze kikundi, kwa sababu hii sio sawa. Mwenye ulemavu mmoja mmoja akipatikana kwenye kile kijiji, kwenye ile kata, akachukua mkopo yeye peke yake. Hivi nyinyi mnaelewa haya mambo? Piga makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hao wengine wa machinga ambao wanaona kwamba mimi sasa kikundi basi na kitambulisho changu niende nikachukue ule wa peke yangu, nimeshakomaa naweza nikakwenda na yeye. Ndio leo tunafanya jambo lake hapa. Tuseme nini Tanzania? We kwenye kundi haupo na kwenye mmoja mmoja haupo, na fursa zipo. Tatizo la nani? La serikali, la kwako? Nani kama Dr. Samia? Natamani kumaliza tu niseme sasa, kama mmenielewa, hebu leteni tuzindue hivyo vitambulisho na huo mwongozo, lakini nasema ngoja kwanza niseme seme kidogo ili hawa watu waendelee kuelewa zaidi. Nani kama mimi? Waheshimiwa viongozi, wakina baba wanasema sisi kila sehemu hatupo, wanaongea wanawake tu. Amesema tu saizi kule kwenye halmashauri 442 ni ya vijana walemavu na wanawake. Wanaume ndio uwanja wenu wa kujimwaga kwenye huu mkopo rasmi wa mpango wa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia NMB. Mwanamume, pata kitambulisho chako na wewe nenda pale useme mimi mwenyewe ndio na kitambulisho cha machinga, mimi mwenyewe ndio mwanaume, naombeni ule mkopo unaosemwa umeletwa mahususi huku NMB. Wanaume oye! Wanaume mmenielewa? Wanaume unguruma. Mnatisha kama simba wa pale kwenye ile mbuga yetu Arusha oye! Kwa hiyo hapa amebalance equation, wanawake pamoja na wanaume wanakutana pamoja, alimradi wewe ni machinga, una sifa hizo, unakaribishwa kwenye eneo hili. Ndugu zangu, wafanyabiashara ndogo ndogo tunajua na tumeshasema ni watu muhimu, ni tunu ya taifa hili, wanachangia uchumi wa taifa hili, na eneo hili la ufanyabiashara ndogo ndogo linatoa ajira nyingi kwa vijana wetu, lakini hata watu wazima, kwa sababu ili kundi la vijana limesogezwa mpaka miaka 45. Msije mkaniambia hapa watu wazima hammo. Mpaka miaka mingapi? Mpaka miaka mingapi? Pateni kitambulisho, onyesha biashara yako, isajili, nenda kamata mkopo wako. Haya ndiyo mambo ya mtu anaitwa Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Lengo lake mtoke sasa kwenye ufanyabiashara ndogo ndogo, muende kuwa wafanyabiashara wakati, muende kuwa wafanyabiashara wakubwa. Ndiyo lengo lake. Mimi nitaulizwa, ehe, tulipowapa mliwapa elimu wakaenda wapi? Ofisi zilikuwepo, mitaji ilikuwepo, amehama huyu kuwa mfanyabiashara mkubwa. Ndio maana na timu yangu yote hapa, na lazima tuonyeshe wangapi wamehama, wamehamia kuwa wakati na wameenda kuwa wakubwa. Na hapa ndio ndugu zetu wa Shiuma wako hapa, kazi yao kuwaelimisha wengine kule mikoani, lakini pia kukilinda chombo cha Shiuma kiwe chombo kikubwa cha kuaminika, chenye masikilizano, chenye amani ya wanashiuma wenyewe. Sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Wizara ya mwenzetu Waziri Masauni kule kwa msajili wa Shiuma tunafanyia kazi. Lengo ni ile ahadi mlioahidiwa na rais wakati mlipoenda kumuona mwaka 2022 iende ikazae matunda. Shiuma oye! Ndugu zangu, mambo ya mafunzo tulivyofanya yamesemwa hapa. Kikubwa maafisa wetu kwenye halmashauri zetu, kwenye mikoa yetu, maafisa TEHAMA, maafisa maendeleo ya jamii na maafisa biashara. Katibu mkuu alikuwepo hapa amesema wa viwanda na biashara wameandaliwa. Sasa itakuwa nyinyi mnazijua, tuwe tunapata taarifa ni wapi huko ambako wananchi hawaelezwi hizi habari, alafu kuna mtu yuko serikalini yeye anashughulika zaidi na changamoto kuliko hata kutoa taarifa tu, na maneno tumemwandalia aende akayaseme. Kwa maana hiyo ni waombe maafisa maendeleo ya jamii kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, basi zungumzeni na wananchi wajue kama kompyuta yako hapo ulipo inasumbua, mtandao haukai sawa, mueleze yule mwananchi, wewe unaenda kununua bidhaa zako halmashauri, ndio nenda pale kwenye ile kata ya huko huko halmashauri, sajiliwa. Kama ni barua ninakupa ya kukutambulisha kwamba umetoka kwangu, mimi nina changamoto fulani fulani, yeye akusajili kule. Haya ni mambo yanawezekana. Basi mtu anakaa tu changamoto changamoto huwa zipo haziishi. Tukajiongeze ndugu zangu. Na hapa Shiuma mushiriki kusema Shiuma ya mtaa gani ya mkoa gani inalalamika mambo hayaendi, ili tuyajumuishe Tushirikiane na TAMISEMI kwenda kuyakwamua watu wenu wasajiliwe. Wangapi wamenielewa? Mmenielewa eh? Kwa namna hiyo tutaweza kwenda mbele vizuri sana. Ndugu zangu, kaangalieni takwimu zenu za sensa zinawaonyesha mnakadiriwa wafanyabiashara ndogo ndogo kwa sensa ya mwaka 2022 ya watu na makazi mko milioni 1.1, ambapo wanawake ni 679.1 na wanaume ni laki. Naomba nirudie, nyinyi kundi la wafanyabiashara ndogo ndogo, kwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 takwimu zenu mnakadiriwa kuwa 1,175,617 kwa Tanzania bara, ambapo kati yenu wanawake ni 679,121 na wanaume ni 496,496. Kundi hili ni kubwa, sio la kubeza, lazima tuseme katika hawa wamesajiliwa wangapi na tumewavusha wangapi kutoka ufanyabiashara ndogo ndogo kwenda ufanyabiashara wakati kuelekea ufanyabiashara mkubwa. Naomba niseme pia habari mlivyofikia sasa kwenye huu usajili. Kuanzia mwezi Machi 2024 hadi sasa jumla ya wafanyabiashara ndogo ndogo 45,283, wa kike 29,374, wa kiume 15,909 wamesajiliwa kwenye mfumo. Kati yao wafanyabiashara ndogo ndogo 14,962 tayari wameshalipa hiyo 20,000 kila mmoja kwa ajili ya kuchapishiwa kitambulisho cha kidigitali kitakachodumu miaka 3 na sifa zake zote kama ilivyoelezwa. Na kati ya vitambulisho hivyo 14,962 vilivyolipiwa hadi leo, vitambulisho 8,036 tayari vimeshachapishwa na kukabidhiwa wizarani kwa ajili ya kuanza kuvisambaza kwa walengwa kwenye halmashauri mbalimbali nchini. Hivyo utoaji wa vitambulisho hivi vya kidigitali kupitia mfumo huo utawasaidia nyinyi katika manufaa yote tuliyoyasema, lakini pia serikali kupitia mamlaka za serikali za mitaa itasaidia kuandaa mipango na mikakati madhubuti ya kuwahudumia na kuzingatia idadi yenu, ikiwa ni pamoja na kujenga miundombinu ile mnayosema, ambaye mwakilishi wenu hapa amesema ina changamoto. Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Sefu Shekalaghe, baada ya uzinduzi wa vitambulisho hivyo leo hapa, anza kuvigawa moja kwa moja, visikae wizarani, na tuendelee kupata taarifa kila baada ya wiki mbili vimezalishwa vingapi, tuendelee kuvigawa, watu wakaanze kupata hela zao. Na uzinduzi wa mikopo hiyo atafanya mwenyewe mwenye maono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sambamba na kuzindua ofisi zenu mlizojenga. Sasa sitaki kwenda kumleta rais halafu nije niambiwe bado vitambulisho tunavyo, bado uzalishaji vitambulisho umepungua, wengine bado hawajajiandikisha, huku hela tumeshawekewa, alafu mwisho wa mwaka wa fedha unafika, wachukua hela hawapo, tunaanza kuzirudisha hazina. Hii itakuwaje jamani? Itakuwa nzuri mbaya? Basi msiniangushe. Wangapi wanasema tunaenda kuzitumia hizo hela? Nyosha mikono juu. Asanteni sana. Ndugu zangu, takwimu za kwamba mkoa wa Arusha unaongoza zimesemwa hapa, itoshe kusema kazi yenu ni nzuri. Endeleeni kukimbiza kijiti hiki mbele. Hamwezi kujua tukaja tena kuzindua huku jambo hili, kwa sababu nyinyi mtakuwa mmeenda kuongeza kasi ya kushikilia rekodi yenu hii. Ndugu zangu, kati ya vitambulisho 2014 vya mkoa wa Arusha nitakavyovikabidhi, halmashauri ya wilaya ya Arumeru ina jumla ya vitambulisho 1275 sawa na asilimia 63 ya vitambulisho vyote. Piga makofi kwa Arumeru yao. Mheshimiwa mkuu wa mkoa sasa anajua kinara ni Arumeru. Mnavyomjua Mheshimiwa Makonda, baada ya wiki mbili hapa mtasikia hadithi nyingine kabisa kwa wale halmashauri zingine ambazo bado ziko nyuma ya Arumeru. Nani kama Makonda? Imeisha hiyo, imeisha haijaisha? Hiyo imeenda. Yaani halmashauri yake moja tu imebeba nchi nzima. Akienda kuweka mguu chini leo, yani nyinyi mtakuwa mna ng'ari ng'ari kwa mbali. Sema ng'ari ng'ari kwa mbali. Asanteni sana. Ndugu zangu, Tanzania yote isikie tuko Arusha, kwa sababu Arusha imefanya vizuri na Arumeru imefanya vizuri. Sasa tutakuwa tunatoa taarifa wazi wazi kila mwezi maendeleo ya kasi za kila mkoa, ili mwenye maono haya Dr. Samia Suluhu Hassan aone nani analilaza kundi hili usingizi, nani analiamsha, kwa sababu hii ni kazi ya maamiri jeshi wa mikoa ambao rais amewahi kusema nyinyi ndio marais wa mikoa yenu na wilaya zenu. Hakika kupitia elimu ya leo hawa majemedari wa mikoa na wilaya wanakwenda kufanya kazi nzuri na kuhakikisha kwamba kazi yao inaonekana kupitia taarifa kwa umma kila mwisho wa mwezi, kadri tunavyoongeza kasi ya kusajili na kuwaelimisha wafanyabiashara ndogo ndogo. Ndugu zangu, faida za vitambulisho hivi nyingi mmeshazisikia kwamba mnaunganishwa na mifumo mbalimbali, mfano mifumo ya kibenki. Hutakiwi kwenda pale uanze kuongea hadithi zingine mpya. Ukiingiza tu hivi unasomeka kwamba wewe ni nani, umetoka sehemu gani, picha yako ni ipi, habari zako za NIDA zikoje. Mnaanza kuongelea hela. Mimi nimekuja hapa sasa tuongee hela, si mmeshanijua? Ndio. Sasa tuongee hela. Hapa pako pakoje? Kitambulisho hiki kinakusaidia. Lakini unatambulika na mamlaka zingine, ikiwa ni pamoja na mamlaka za mapato TRA. Hakuna cha kusema mimi sijatimiza wajibu wangu, nimeutimiza. Nasomeka nchi nzima. Jeshi la polisi, msinishangae mimi mkasema eti mimi napita pita huku na mambo mengine. Mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo. Wakurugenzi wa halmashauri, mipango ya halmashauri ikasome maendeleo ya watu wako, kwa sababu unawajua na wameandikishwa na wanasomeka kimtandao. Lakini taasisi zote nchini zenye fedha na fursa za kifedha zilizo tayari kushirikiana na serikali kupunguza marejesho yao au asilimia zao za interest, sijui tunahitaji Kiswahili, riba, kadri tunavyoongea nao, maana mimi sasa tutakuwa tunatembea na katibu mkuu, punguza hapa. Hasa nikipunguza nitamjuaje unayetaka nimpunguzie? Ukiacha huko kwenye mpango rasmi wa NMB ambao rais ameuweka, na wewe naye wa sekta binafsi punguza kidogo. Hasa nitawajuaje Gwajima? Wanakuja na vitambulisho vyao, nitavijuaje? Wamesajiliwa na NIDA, ukiingia utawaona. Kwa hiyo unakuwa unaaminika, unakuwa unafanya nini? Hiyo ndiyo kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kukufanya mfanyabiashara ndogo ndogo uheshimike, utembee kifua mbele na uaminike. Dhamana hii ya kitambulisho hiki itakuwezesha we kukopesheka kupitia fursa ya mikopo yenye masharti nafuu, na tukianza na benki yetu ya NMB ambayo tayari tumeshasaini mkataba. Kitambulisho hiki kitakusaidia kujua idadi ya wafanyabiashara ndogo ndogo katika maeneo yako, mahitaji ya masoko yaliyotengwa kwa ajili yao. Hawa ni wakurugenzi wa halmashauri, kazi yao itakuwa nyepesi. Kitambulisho hiki kitakuwezesha wewe mfanyabiashara ndogo ndogo kulipia huduma mbalimbali. Hata ukitaka leo unaenda kusema wanaangalia mechi mpira fulani, sijui unalipiaje, wewe unaingiza kitambulisho chako unalipia. Kwa hiyo kina faida lukuki za kukuambatanisha na ulimwengu wa fursa za kiuchumi na kibiashara na malipo. Tukumbuke sasa, hii 20,000 wanaishangaa, wameanza mapato mapya, wameongeza, hatujaongeza kitu chochote. Dr. Samia Suluhu amesema ni ile ile 20,000 waliokuwa wanailipa toka awamu ya 5 ya serikali, ndio hiyo hiyo, ila mimi nimeipeleka iwe thamani yake ni ya miaka mingapi? Miaka mingapi? Fanya hivi. Mingapi? Mingapi? Dr. Samia oye! Hapo amekusaidia hajakusaidia? Yaani watu wana maneno yenyewe mitandaoni. Yaani hata kitu kizuri hajakielewa vizuri, ashaanza kukiharibu. Na nyinyi ndugu zangu hapa mna simu janja, mwe mnaingia basi mkafollow hata wizara yenu ya maendeleo ya jamii ili yajue yeye mwenyewe. Akibadilisha una copy una paste kilicho cha kweli, si ndio eh? Kazi hii ni yetu wote, twende tukaifanye kuwaelimisha wengine wauelewe ukweli. Kwa hiyo ilikuwa 20,000 mwaka mmoja, sasa miaka mitatu na kidigitali kama mnavyoona. Lakini zaidi ya yote na fursa za uwezeshaji kiuchumi ambazo riba zimepunguzwa. Sasa wakasema, mbona mnasema zile ada na tozo za halmashauri tutaendelea kuzilipa? Mimi nikasema si ndio maana hapa kuna trade off. Unapewa kitambulisho, unapunguziwa hizo interest yao hizo mnaita riba. Hivi vikodi nikauliza, hivi ni shilingi ngapi ndugu zangu? Wakasema kila halmashauri zinaanza hata kuanzia shilingi 200, 300 mpaka shilingi ngapi? Nani Anajua mpaka 500. Sasa usipojenga utaratibu wa kujifunza kwamba kuna vikodi hivi vidogo vya kwenye halmashauri ulipe, utakapohamia kuwa mfanyabiashara wa kati na mfanyabiashara mkubwa, si unaweza ukahairisha. Kuna ubaya hapo ndugu zangu? Ndugu zangu, kuna ubaya hapo tu kweli. Wangapi wanasema inawezekana? Wangapi wanasema inawezekana? Basi nendeni na vitambulisho hivi, kwa sababu fursa zilizoko mbele yako ni kubwa mno, na elimu tutaitoa. Wewe mwenyewe utakuwa na moyo ule wa kuchangia maendeleo yako kwa hizo kodi ndogo ndogo za kundi lako kupitia biashara yako wewe hiyo hiyo unaoifanya. Niwaombe maafisa maendeleo ya jamii, eneo hili mlielimishe vizuri. Niwaombe SHIUMA, eneo hili mlielimishe vizuri, lisilete mvurugiko kama vile tunakuja na kodi mpya, kumbe ni hizo hizo mnazozilipa siku zote miaka yote, na kwamba kilichofanyika tu 20,000 sasa sio mwaka mmoja, ni miaka mingapi? Jamani, hapo faida hasara? Mimi wanachoka tunaanza kusema mbona naelimisha peke yangu? Basi na nyinyi mkanisaidie kuingia huko mtandaoni muelimishe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nimesema mengi, lakini nadhani nimesema ya faida. Tofauti ya kitambulisho kile cha zamani na cha sasa, naomba nisirudie, kimesemwa vizuri na watangulizi wangu, na kama kuna mtu hajaelewa, ingia Instagram ya wizara, ingia Twitter yetu pale wizarani, wote mko humo humo, utakuta hizi taarifa zipo. Wanahabari wetu, naomba mchukue taarifa hizi mkazielimishe watu wajue faida ya kitambulisho kipya ukilinganisha na cha zamani. Sipendi kuyasoma haya, bali tu kusema kwamba uzinduzi wa vitambulisho hivi leo ni mwanzo wa kufunguka kwa fursa mbalimbali za kiuchumi kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, na sisi tutahakikisha madarasa ya online, madarasa ya ana kwa ana, kutengeneza sauti zinazotoa elimu tunasambaza, muelewe. Maana Watanzania kusoma saa nyingine mtihani. Tumeona kina Kibuza hapa na vijana wa Arusha wakiimba hapa, waigize waimbe, alilimradi uelewe kwamba safari yako ya utajiri inaanza na kitambulisho hiki, inakufunganisha na benki ya NMB, unakwenda kupata mkopo huu wa program maalum, lakini unayaona na mengine na mengine yaliyoko huko NMB ni mengi, mimi siwezi kuyasimulia kwa sababu hata mimi niko huko ni mnufaika, mimi na jamaa zangu wanaonihusu, kwa kufuata tu huo utaratibu wa kwamba kuwa mwanafamilia ya benki kupitia kitambulisho. Kuwa nani? Wewe unataka utajiri, ndugu yako benki, kitambulisho una, anakusomaje? Changamoto tumezisikia, tumezipokea, tutazifanyia kazi na kuweka mipango ya pamoja shirikishi pamoja na nyinyi SHIUMA. Niwashukuru sana NMB, mtendaji mkuu Bi Ruth Zaipuna na wawakilishi wake walioko hapa kwa kuwezesha kufanikisha uzinduzi huu. Niwapongeze kwa kuingia mkataba na wizara hii ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa ajili ya kutoa mikopo yenye masharti nafuu kupitia fedha zinazotolewa na mpango mahususi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama alivyoagiza, na serikali imetekeleza na imetenga bajeti, na sasa tuko kwenye maandalizi ya kuanza kutoa baada ya kuonyesha kwamba tayari tumeshasajiliwa. Tangazo litakuja, itafanyika wapi uzinduzi wa mikopo hiyo hivi karibuni. Niendelee kuziomba taasisi za fedha hapa nchini kuweka programu rafiki na zenye masharti nafuu ili kuliwezesha kundi hili kukua kiuchumi, na tutazifuatilia taasisi hizi na kuzitangaza na fursa wanazozitoa. Tengeneze albamu maalum ambayo mtaisoma ili mfikie kwa urahisi. Mheshimiwa Paul Makonda, nakushukuru sana mkuu wa mkoa wa Arusha kwa muda wako. Una mambo mengi nimeshuhudia mwenyewe, kila nikija pale nakutaga magari yamejaa ya kimataifa na ya taifa. Inaonyesha imani kubwa wana Arusha walionayo kwako, lakini mweza kutenga muda wa kuungana na sisi kwenye tukio hili. Kwenye ziara ulioomba tutarudi, tutapokea taarifa yako na changamoto za mashirika yasiyo ya kiserikali, tutakuja na majibu na kuendelea kushirikiana nawe kwenye mji wa kitalii. Mashirika haya yawe na ustawi na uendelevu, yasiwe na changamoto ambazo zina majibu yaliyo ndani ya uwezo wetu. Waalikwa wote kutoka nje na ndani ya mkoa huu, asanteni sana kwa kuwepo mahala hapa.
Wafanyabiashara ndogo ndogo wote wa mkoa wa Arusha na nchi nzima, mkiwakilishwa na viongozi wenu wa SHIUMA, asanteni sana. Mmesafiri kutoka mbali, mmeweza kufika hapa ili muelewe kinachojiri, mwapelekee wenzenu. Napenda kukumbusha kupitia hadhara hii Watanzania wote na Wanaarusha wote, tusisahau kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura na kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa wenyeviti wa serikali za mitaa hapo tarehe 27 Novemba 2024. Ni katika kushiriki ndipo tutapata viongozi tunaowataka watakaoendeleza haya maono. Tusiposhiriki, sijui utamuuliza nani, maana wewe huo mpango tunaoutaka wa maendeleo uko mikononi mwako, unautafsiri kupitia kushiriki kwenye kuchagua viongozi unaowaamini, unaowahitaji wakuletee maendeleo. Baada ya haya mengi mengi sana ambayo pia ni elimu. Elimu sio elimu, elimu sio elimu. Kina baba oye, kina mama oye, Arusha oye, Dr. Samia Suluhu Hassan oye, Paul Makonda oye, na kila mtu na wewe mwenyewe oye. Naomba sasa nitamke kuwa nipo tayari kuzindua vitambulisho vya kidigitali vya wafanyabiashara ndogo ndogo pamoja na mwongozo wa uratibu na usajili wa wafanyabiashara ndogo ndogo nchini. Asanteni kunisikiliza na Mungu awabariki.
Naomba tusimame wote, tunyanyuke wote, tunyanyuke wote, tumshangilie Mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba tumshangilie kwa makofi na vigelegele vingi.
Sababu ya changamoto za maisha kawa single mama, japo zamani nilikatishwa, leo nimesimama.
Asante sana. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe kabla hujaketi, niombe tu kama ulivyosema kwamba utafanya mambo mawili. Wengine naomba tuketi. Jambo la kwanza, utafanya uzinduzi wa mwongozo wa uratibu na usajili wa wafanyabiashara ndogo ndogo nchini na kukabidhi nakala chache hizo ambazo utazigawa. Lakini pili, utafanya uzinduzi wa vitambulisho vya kidijitali kwa mkoa wa Arusha na kukabidhi vitambulisho hivi kwa wawakilishi wachache ambao ni mkoa wa Arusha na viongozi wengine kutoka taifa. Karibu sasa ile timu muweze kukabidhi kwanza mwongozo na pili vitambulisho. Karibu tupeleke.
Anatekeleza, anatekeleza mama, anatekeleza.
Asante, anapewa mkasi wakati huo kabidhi sasa box hilo, anashika na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wakiwa wanaenda kuzindua rasmi mwongozo huu wa uratibu wa usajili na wafanyabiashara ndogo ndogo nchini. 1, 2, 3. Naomba tushangilie kwa makofi na vigelegele vingi. Anagawa nakala kwa viongozi wote waliopo meza kuu kwamba chukueni mwongozo huu. Mwongozo huu unasema uzinduzi na uratibu wa usajili wa wafanyabiashara ndogo ndogo nchini ambao unaonekana hivyo. Naomba tunyanyue tena kwa mara nyingine, naomba tushangilie kwa makofi na vigelegele vingi. Huo ndio mwongozo. Pili, Mheshimiwa, tunakuomba uweze kufanya uzinduzi wa vitambulisho vya kidijitali, na baada ya hapo nitasoma majina ya watu wachache ambao watapewa kwa niaba ya watu wengine. Niombe ile kamati, karibu sasa uweze kukabidhi box hilo lenye vitambulisho. Naomba kwa mara nyingine tena mtashika wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Naomba tushangilie kwa makofi na vigelegele vingi. Asante. Asante. Niombe Mheshimiwa, vitambulisho hivi wa watu watakaopewa watakuwa viongozi wanne kwa niaba ya viongozi wengine wote kama wanavyoonyesha hivyo. Naomba tushangilie tena vitambulisho hivi vya kidijitali. Kama Mheshimiwa Paul Makonda alivyokuwa anasema kwamba hata kesho pia wale mtakaopenda kwenda kutazama Coastal Union, basi utaenda na kitambulisho hicho. Ukifika pale tu na skani, utaambiwa unalipa shilingi ngapi, unaingia kutazama mechi yako. Lakini pia Jumamosi Mtanange wa Simba na Yanga, unaweza ukatumia vitambulisho hivyo. Mheshimiwa, naomba nisome majina kwa niaba ya viongozi wafuatao. Ernest Matondo Masanja. Ernest, utaenda pale, naomba utaenda pale, ukishapokea utarudi. Nije natekeleza. Anayefuata ni Venatus Anatol Magayane.